Heri Muziki ametumia Instagram kuandika ujumbe ambao ni kufafanua kile ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na kwamba amefanya interview kwenye kipindi cha Leo Tena na eti akamkana live Diva kwenye interview hiyo. Hapa anakanusha hakumkana na ameeleza kwa kirefu nini hasa ambacho kimepelekea akazungumza yale aliyozungumza kwenye interview hiyo. Muda uliopita nilikutana na msichana ambaye sitamsahau kwenye maisha yangu, sitamsahau kwa mengi. Sitamsahau kwa namna alivyoniangalia na uzuri wa macho yake kila aliponitazama. Sitamsahau kwa namna hisia zake zilinifanya nijisikie maana halisi ya upendo. Sitamsahau kwa namna ambayo alijaribu kunijenga pia. Nakumbuka sana wakati mahusiano haya yalianza, nilikuwa nikishangaa kwa nini mimi. Nikajihisi pia hivi kweli yule dada mzuri mpendwa na wengi ana uwezo wa kunipenda mtu kama mimi? I still remember how that felt like and I will never forget. Mahusiano yangu na huyu dada yalikuwa ni ya tofauti. Furaha zilikuwepo na kupoteza pia kulikuwepo, ila upo muda kupoteza kulizidi kuliko kufurahi. Kama matani tu wakati naanza na Diva nilipoteza marafiki. Kama matani tu watu walioniamini walianza kuhisi nimeanza kuishi maisha yangu kwa namna ya kupelekeshwa. Kama matani tu maisha yangu yalibadilika kutoka kwenye kijana wa kawaida anayeimba na kuhangaika na masomo shuleni mpaka kijana anayepoteza mwelekeo kwa sababu zisizoeleweka. Kama matani tu hata baadhi ya familia yangu walihama upande wa kunitafakari, kuniona na kuhamia kwenye kuamini kila mwenzangu huyu anachokifanya. In short, ndani ya muda mfupi tu uwepo wangu ulipoteza relevance. Ndani ya muda mfupi tu kati yangu na wengine wote kulikuwa na ukuta. Ukuta huu uliitwa Diva. Ilibidi wapite kwake kunifikia. Kama matani tu nilimpoteza Heri ninayemfahamu na kukutana na Heri asiyejipenda wala kupenda maisha yake yanapoelekea. Heri asiye na amani. Na kama utani tu mwanafunzi aliyeanguka ghafla anguko kubwa sana chuo. Kama utani tu kibenteni mbele ya macho ya watu mwenye shida ya mafanikio ya Diva tu. Nakumbuka kuketi chini nikiwa na mawazo sana. Hii siku chozi ilinitoka nikiwaza, hivi yule Heri mwenye ndoto za kuisaidia jamii, mwenye ndoto ya kukonga jukwaa, mwenye mapenzi ya kweli, mwenye familia nzima nyuma yake inayomfanya ahangaike na kutumia mpaka jasho lake la mwisho ili ainyanyue na yeye awe mtu siku moja, ndio huyu ambaye ninamuona hapa sasa. Amani yangu ya moyo ilipotea sana sana, na nilikuwa na uhakika kwamba sasa sihitaji mapenzi, nahitaji kujitafuta, na muhitaji Heri ninayemjua, na muhitaji Heri mpambanaji. Kwa mujibu wa maisha yangu na watu wanaonitegemea, sina muda kabisa na sitakiwi kuwa na muda hasa kujipoteza tena, lose myself. Hapo ndipo niliposonga kwa Diva takriban miezi mitatu iliyopita na kumweleza kwamba sitaweza kuwa na yeye tena, na sababu ni kwamba nataka kujitafuta mimi zaidi, na pia kwangu yale hayakuwa mapenzi tena. Alikiri kunielewa na ndipo nilipoanza safari yangu ya kujitafuta tena. Ndani ya miezi mitatu mimi na Diva hatuna mahusiano tena, ila hili lilionekana kuwa swala gumu sana yeye kulikubali. Bado alijaribu kunifanyia favor nyingi ambazo upo muda nilimsisitiza sihitaji na anahitaji maisha ya kujihangaikia mwenyewe, ila haikuwa rahisi kufahamu. Kichwani kwake sasa nahisi alikuwa in denial, mwenye kwenye kukataa kwamba yule kijana alimpelekesha, aliyemfanya mpaka aanguke kwenye masomo, kijana aliyekuwa akienjoy kumuonea leo hayupo tena, na nahisi hili ndilo lililotufikisha hapa leo. Baada ya muda Diva alinitafuta na kuniambia ana project ambayo anaomba nishiriki, amenichagua mimi sababu nataka kupambana kujikomboa kimaisha. Nilikubali na kuanza kuifanya na hatimaye kutoa wimbo wangu wa sasa wa Waambie. Nadhani mkiwa na kumbukumbu pia, hata yeye Diva siku chache zilizopita aliposti post ambayo alinitambua mimi kama mdogo wake na kunishukuru kwa kushiriki kwenye project yake. Nahisi hii ilikuwa tosha kuonesha mahusiano na Diva hayajaisha wala kukanwa jana kwenye leo tena, bali hayapo. Kiukweli na mapungufu yake yote, Diva siku zote nitamshukuru kwa muda wake aliotumia kuwaza muziki wangu. Kati ya wanawake naowaheshimu kwenye maisha yangu ni yeye, na siwezi wala sitawahi kuweza kumwadhirisha hata siku moja kwenye maisha yangu. Wakati Diva ananiita kwa ajili ya project, nilihakikisha mimi na yeye tunafanya mazungumzo na tuliamua pamoja kwamba kwa sasa mimi na yeye tunafanya kazi tu. Alikubaliana na uamuzi huo na alisema yupo sawa tukiutamka pia.
Jana nilikwenda kwenye mazungumzo na leo tena nikijua nitazungumzia wimbo wangu mpya wa Waambie. Katikati nikashtukia tayari mazungumzo yamekwenda kwenye ndoa na Diva, kitu ambacho hakipo na mimi na yeye hatupo pamoja. Ilinifanya nijihisi nahitaji kuweka clear kama makubaliano yangu na Diva. Na nukuu kusema, mimi na Diva tumeweka mahusiano pembeni, sasa tunafanya kazi. Ila kauli hii imechukuliwa kama kumkana na kumdhalilisha mtu ambaye hata tulishakubaliana naye kwamba hiki ndicho tulicho nacho. Ninaomba msamaha sana kwa wote niliowakwaza. Diva mama, unanifahamu vizuri sana kujua siwezi kukukusudia kukudhalilisha hata siku moja. Kama nilikosea jana, niamini sikukusudia. Nilikuwa tu nasimamia msimamo wangu, na kwenye akili yangu nilikuwa nikiwaza shida nilizonazo na namna gani nina njaa ya kufikisha maisha yangu na kujitafutia kuinua na wengine. Ninajua kwa hakika hilo haliwezekani nikiwa na wewe, na ndio maana nilikumalia msimamo wa kwamba mahusiano yetu hayapo. Naomba uniwie radhi sana na wote niliowakosea kwa kauli yangu. Naamini nikipambana nitafika na nitainua wengine kama ilivyo ndoto yangu. Asanteni.